Katika homilia yake, Askofu Mkuu Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, amealika familia ya Mungu kutafakari kuhusu miito mbalimbali.
Usipokuwa na kuitwa, basi ni vigumu kusema hapo wito umetendeka. Kipengele cha kwanza muhimu ni kuitwa. Tunapoitwa sisi kwamba tuna wito, maana yake imedhihirika na imejulikana wazi kwamba tuliitwa. Tunajua kwamba tuliitwa wengi. Katika kundi hilo kubwa walioitwa, wachache wakafikia malengo ya wito wao. Anayeita ni Mungu mwenyewe.
Askofu Mkuu Nyaisonga ametaja na kufafanua baadhi ya vipengele hadi hatua ya mwisho ya kukabiliana na changamoto mbalimbali hata kufikia kukamilika na kupata thawabu.
Ni kufanya hiyo kazi. Unatumwa kafanye hiki. Cha tatu, fanya hiyo kazi au hiyo huduma au hiyo shughuli ulioitiwa. Kuna kipengele cha nne ni kukabiliana na changamoto zinazojitokeza wakati wa kufanya kazi hiyo.
Askofu Mkuu Nyaisonga amewakumbusha mapadri kuwa hija ni safari ya kiroho katika kujitathmini, kujisahihisha na kujitakatifuza, huku akiwaalika Wakristo kuendelea kuwaombea mapadri katika safari ya utume wao.
Kazi yetu na thamani yetu inategemea na ufanyaji kazi mzuri. Ndio maana Injili inatuambia sisi ni chumvi, sisi ni nuru. Tukipoteza kazi hiyo, tunapoteza jina. Itaitwa chumvi, lakini haitaitwa chumvi kama haikolei kwenye chakula. Utaitwa mwanga kama mwanga ule, hautaitwa mwanga kama taa ile haitoi nuru. Ili tubaki tunatoa nuru, ili tubaki tunakoleza na kazi zingine ambazo chumvi inafanya. Mazingira ya hija yanatusaidia kurudisha roho hiyo, uzima huo, ili tufanye kazi inayoendana na wito wetu.
Hija hiyo imeanza Juni 6 na itaendelea hadi Juni 9, 2022, ambapo mahujaji mapadri watapata nafasi ya kutoa mada mbalimbali katika semina, kutafakari neno la Mungu kwa pamoja, ikiwemo na kushiriki njia ya msalaba, kupanda mlima Tukamlozie uliopo katika safu ya milima ya Kalambanzite, sehemu ambayo wamisionari wa kwanza kuingia katika jimbo la Mbeya na kusimika msalaba katika kilele cha mlima huo. Mary Yuda, Tumaini Habari.